Majina anaitwa Ramadhani Kasim Mwenda. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Busokelo TV. Na Busokelo TV imeanza zamani kidogo, na ikiwa ina maudhui mbalimbali kwa lengo la kuelimisha jamii, kuleta mabadiliko kwenye jamii katika nyanja ya habari, pamoja na kutafsiri mambo mengi ambayo pengine mtu hawezi kuyafikia. Taaluma yangu ni mwandishi wa habari katika ngazi ya diploma, na lengo la kuwa na chombo hichi, lengo ni kuwafikia watu wengi ambao hawakuweza kufikiwa kwa wakati huo. Tunaamini jamii ya sasa ipo katika mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp, YouTube, na ndiko wazo halisi la kuanzisha Busokelo TV na kuja kutoa elimu kwa vijana, lakini kuhabarisha umma kwa kupitia vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivifanya. Tunafanya makala mbalimbali ambazo zina lengo la kuibua vitu mbalimbali, mfano makala za vivutio vya utalii, makala zinazohusu unyanyasaji wa kijinsia, makala zinazohusu masuala ya siasa, makala zinazohusu masuala ya afya na vingine vingi ambavyo tumekuwa tukijikita kufanya. Lakini pia tumekuwa tukifanya vipindi mubashara kwa maana ya kurusha matukio live kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini Busokelo TV tumeenda mbali kama chombo cha habari ambacho kimesajiliwa na kutambulika na mamlaka zote zinazohusiana na masuala ya vyombo vya habari. Tuna waandishi wa habari ambao wako karibu mikoa mitano ya Tanzania. Tuna mwandishi wa habari kutoka Dar es Salaam, tuna waandishi wa habari kutoka mkoa wa Pwani, tuna waandishi wa habari kutoka Morogoro, tuna waandishi wa habari kutoka Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na hii kanda ya Ziwa kwa maana ya Kagera, Mwanza, Kigoma na mikoa mingine ambayo iko katika kanda ya Ziwa. Hivyo tumekuwa na uwanja mpana wa kuhakikisha tunahabarisha watu na kuwajuza katika vitu mbalimbali. Tunajumuika na vijana katika vipindi mbalimbali kama vile Pilika Pilika, kipindi ambacho kilikuwa kikihusisha vijana sana kuzungumza masuala mbalimbali na kujadiliana, kubadilishana mawazo na mengine mengi ambayo yanatujenga, lakini bila kusahau masuala ya dini ambayo yanatukuza kiimani na kutupa hofu ya Mungu. Hivyo vyote vimekuwa ni sehemu ya Busokelo TV kama chombo cha habari chenye mamlaka ya kufanya hayo na kilichopewa mamlaka na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Masuala ya serikali tumekuwa tukiyafanya, ziara mbalimbali za Mheshimiwa Rais tumekuwa tukirusha live kupitia Busokelo TV, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia tumekuwa tukifanya hivyo. Hivyo tuna haja ya kujivunia mpaka hapa tulipofika, na mpaka sasa wengi wanatazama kwa sababu ya kile ambacho tunakifanya. Ni maudhui ambayo yanaleta kitu halisi na chenye maana halisi ambacho hakina upotoshaji, kwa kuwa kimeandaliwa, kimehaririwa na kuletwa kwa watazamaji ambao wanatutazama siku zote. Mimi naendelea kukaribisha wewe ambao unatufuatilia kuendelea kutufuatilia, na yule ambaye hajawahi kutufuatilia aendelee kutufuatilia. Hivyo kwa fursa hii nachukua nafasi kukuomba kura yako wewe katika kinyang'anyiro cha tuzo ya Best Online TV katika tuzo za Karagwe Heroes ambazo zinafanyika wakati huu. Utupigie kura kama Busokelo TV. Katika kinyang'anyiro hichi tuko watu kadhaa, lakini sisi tunaweza kuwa chaguo lako la kwanza kutupigia kura kwa namna tunavyokuhabarisha. Basi tuombe kura yako wewe mtazamaji unayetutazama uweze kutuchagua sisi tuwe miongoni mwa wale ambao tutazidi kukuhabarisha kuanzia mwaka huu na miaka mingine inayofuata. Asante sana.
Okay, elezea jinsi ya kupiga kura, nitakutumia link. Utafungua link, utaenda kwenye Busokelo TV, utaklik tayari utakuwa umewezesha.
Aha. Namna ya kupiga kura.
Rudia namna.
Namna ya kupiga kura, tutakutumia link, utakwenda kuifungua linki hiyo, ndani yake utakuta wale tunaogombania tuzo hiyo, na miongoni mwao Busokelo TV itakuwepo pale. Hivyo utakwenda kugusa kwenye Busokelo TV na itakuwa tayari umetupigia kura kama Busokelo TV na kuingia kwenye kinyang'anyiro hichi. Tuzo yangu mimi ni tuzo yako wewe unaotutazama. Asante.